Mm.
Macho yanauma, nauma,
Pumzika mpenzi wangu, pumzika, pole. Kaka, naomba nimwache kidogo alale.
I see.
yanauma macho,
I see.
Pole.
yanauma ndugu zangu, naumia kichwa.
Jamani.
Pole sana. I say pole sana.
Asante.
Okay.
Nahangaika mimi na familia yangu, wenyewe waache.
Okay.
Wenyewe si ndio wanaoyafanya haya, kwani kuna siri? Ipo siku Mungu atakuja atawaumbua.
Mi sioni.
Okay. Sawa sawa.
Wamemchezea kwenye mwili wewe, wameona sasa hivi aje na gia ya macho. Haina
Pole sana.
Ni mimi.
shida.
Vipi mdau mfuatiliaji wa chaneli yetu, hapa ndio tumekuja kwa Latifa nyumbani kwake. Tumekuja kumtembelea hapa maana hatujamuona muda mrefu zaidi, na tuwe pamoja mpaka mwisho. Tunataka kuweza kujua nini tatizo lake haswa. Tunamgongea hapa Latifa.
Karibu.
Oh, niambie.
Ah, mambo.
Poa poa, mzima?
Mzima kwema.
Shwari. Tuna shida na Latifa bwana.
Latifa yupo ila yuko ndani kalala.
Kalala. Na shida gani?
Anaumwa, ajisikia vibaya.
Toka lini?
Hii hali imeanza siku mbili nyuma.
Siku mbili. Aha. Sawa, tunaweza kumwona?
Mnaweza kumwona, karibu pita.
Naam. Okay. Habari yako?
Salama.
Pole.
Asante.
Okay. Tumepewa taarifa bwana kama unasumbuliwa kidogo. Shida nini?
Naumwa.
Unaumwa nini Tifa?
Macho yananiuma,
Ase, pole sana.
kichwa.
Ase, pole sana. Imeanza lini?
Na siku ya tatu.
Siku ya tatu. Okay. Sasa dadake Tifa, hebu mweke vizuri kichwa mgonjwa basi hapo.
Be. Jitahidi kukaa vizuri basi. Kwanza jitahidi ukae.
Okay, sawa sawa. Mbona naona kama macho yake kama ameyafumba fumba, kuna shida gani tena?
Sogea hivi kidogo. Analalamika macho.
Mm. Aha.
Analalamika macho.
Sawa sawa.
Chana.
Pole pole. Na vipi, umepata kumwambia mama mkwe?
Taarifa alikuwa nayo.
Mm. Na mumewe Alex umempigia simu?
Nilimwambia.
Anasemaje?
Nasema anarudi, yuko njiani.
Yuko njiani.
Choma.
Macho. I say pole sana, pole. Pole. Pole.
Sasa
Dada wifi yake na Latifa, dadake na Latifa.
Be.
Mmepata kuwasiliana na wifi na Latifa?
Unasema?
Batuli, umepata kuwasiliana labda na Batuli pengine awape msaada wowote?
Ah, bwana mwandishi, kama unavyojua hivi mimi naongea na Batuli, naongea naye nini?
Ndio.
Sijawasiliana naye mimi.
kichwa kinaniuma,
Pole.
Okay, sawa. Na umepata kumpigia simu labda shemeji yako Alex kumwelekeza tatizo?
Shem niliongea naye, ameniambia kwa sababu sasa mambo yanakuwa mengi, yuko njiani anarudi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa sijui ataingia lini.
Anarudi. Ah.
Kilizia anarudi.
Okay. Sawa sawa. Tulikuwa kwa mama mkwe. Mama mkwe wake, mamake na Batuli. Tumeona kulikuwa kuna mambo mengi zaidi. Na baadaye akasema kuna maji ya baraka yalimwagwa kule kwamba litakalotokea litamrudia huyu. Kama kuna jambo lolote baya mlilifanya pengine siku ile na mjomba, uliseme hapa sasa hivi.
Baya gani, baya gani? Baya gani ambalo sisi tumelifanya?
Walienda Latifa pamoja na mjomba kwa ajili ya kuweza kumwaga dawa ambao ulimwagwa mlangoni kwa wifi yenu na mama mkwe wenu. Kwa kama kuna baya limefanyika pengine aliseme, huenda ndilo hilo ambalo linamsababishia kuweza kuumwa.
Hiyo siku ameenda kumwaga dawa, mimi kiukweli kama nilivyokuambia, mimi kama nilivyokuambia hapo awali kwamba nina mishemishe zangu.
Mm.
Mimi nilikuwa nimeenda kwenye mishemishe zangu.
Mm.
Mjomba akaja kweli akaenda akamwaga dawa kule, lakini wamemwaga dawa si kwa ajili ya kujizuia wao wenyewe kutokana na ule uchawi wa yule mama.
Ndio. Sasa shida ni hii, yule mama amemwaga maji ya baraka pale, na alichokisema yeye kama walinuia kibaya.
kichwa hayaumi.
Maji ya baraka, damu za watu ziwe na wewe.
Zile ni damu sio maji kumbe.
Yule bibi mchawi jamani, nataka tusemeje? Kamwaga kwa hiyo maji ya baraka kamwaga walipomwaga dawa kina Latifa au?
Pale pale. Na akasema kama kuna mabaya alikuwepo yatamrudia. Si haya mabaya ambayo alitaka kuweza kumfanyia labda ndio amemrudia.
Sisi tunayemwachia ni Mungu, umesikia? Yule mama anatutafuta. Anatutafuta ubaya.
I see.
Anamtafuta ndugu yangu.
Ndio, ndio.
Na kwa sababu taarifa zake tunazo kwamba kila mwanamke anayeolewa na mwanaye ataki akae, basi aendelee. Lakini Latifa na Alex hawaachani, ndio washapendana.
Ndugu yangu, ndugu yangu, macho yanauma,
Ndio, ndio.
Pumzika mpenzi wangu, pumzika, pole.
nauma,
I see.
Kaka, naomba nimwache kidogo alale.
yanauma macho,
I see.
Pole.
yanauma ndugu zangu, naumia kichwa.
Jamani.
Pole sana. I say pole sana.
Asante, asanteni jamani. Oh, mimi Tifa nimekuwa mtu wa matatizo mimi.
Pole basi.
Pole sana.
Oh.
Vipi yule mume wa nyuma, Asani, umemwambia ili tatizo labda anaweza kukusaidia kwa sababu wanajua kidogo mambo haya? Hamna kitu chochote ambacho umemwambia pengine anaweza kukusaidia?
Bado kwa kweli sijawasiliana naye, ila ndo nataka nitume ujumbe.
Okay, sawa. Na mjomba yuko wapi?
Mjomba yupo kwake, ila taarifa hii ameipata jana, sababu juzi nilikuwa naona kama masiara.
Ameipata?
Ugonjwa ulivyonianza, kwanza kichwa kilikuwa kinaniuma sana. Baada ya kichwa kuniuma sana, nikajua tu ni kawaida, nikameza panado.
Okay, sawa sawa.
Baada ya kumeza panado, nikasema ngoja nijipumzishe.
Okay, sawa sawa.
Nimejipumzisha sasa, niamke nifumbue macho. Macho hayaoni vizuri, naona mawimbi, sioni vizuri mimi.
I see. Na tunataka kujua rasmi ili ambalo limetokea kwako wewe na mjomba vipi, kwa sababu mama alisema yule mama mkwe kwamba kama kuna baya litawatokea wote.
Macho sioni vizuri mimi.
Kwa hiyo kama kuna baya lolote limefanywa hata kwa mjomba pia lita. Eti tunataka kujua kwa sababu mama alisema yale maji yaliyomwaga kuna mabaya yatawatokea wote.
Nasema macho sioni.
Kwa hiyo na mjomba pia jaribu kuwasiliana naye kwa karibu, huenda naye anapitia hali hii ambayo wewe unaipitia.
Ndo nimetuma ujumbe.
Ndio.
Bado hajanijibu.
Bado hajakujibu.
Sijajua kama umewafikia au vipi, ila nimeshatuma ujumbe.
Okay, sawa sawa. Ase, wifi, nikupe kazi, jitahidi ni wifi wa Batuli, nikupe kazi, jitahidi kuwasiliana na Batuli, umweleze haya ambayo yanatokea,
Rafiki yangu huyu, ndugu yangu. Batuli mwenyewe alivyo na roho mbaya.
Hivi Batuli mimi naongea naye nini kaka, unataka niongee nini wewe? Mimi naongea naye nini wewe Batuli?
lakini kwa ajili ya maendeleo ya dada yako, hii hali ambayo inamtokea
Ili iweje wenyewe hapa hawapajui?
Amwambie tu mjomba.
dada yako sio nzuri.
Wenyewe hapa hawapajui?
Amwambie tu mjomba.
Wanapajua.
Mimi nimeshamwambia mjomba wangu atakapotoka kazini, atakapokuja atajua tutajua tufanye nini.
Okay.
Nahangaika mimi na familia yangu, wenyewe waache. Wenyewe si ndio wanaoyafanya haya, kwani kuna siri?
Okay.
Ipo siku Mungu atakuja atawaumbua.
Mi sioni.
Okay, sawa sawa.
Wamemchezea kwenye mwili wewe, wamwona sasa hivi hajanagia macho. Haina
Pole sana.
Sioni mimi.
shida.
Pole sana.
Haina shida.
Oh, sioni. Macho yanauma.
Pole. Pole.
Asante.
Ah.
Ila na nyie naombeni mnifikishie ujumbe.
Yeah.
Mwambieni roho zao mbaya, sio tabia nzuri hivi, wananitesa mtoto wa mwenzao.
No.
Mamangu yuko mbali jamani, mamangu angekuja na baba.
Okay. Eh. Mm. Mama hujamwambia labda chochote?
Hata huko nimetuma tu ujumbe.
Mm.
Macho yanauma.
Okay, basi naomba umwambie mama au baba aweze kutoka kule Morogoro, pengine anaweza akawa na msaada zaidi wa kuja kukusaidia. Sawa eh?
Aya.
Okay, sawa. Sisi tunaomba twende.